Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi amewashutumu mahasimu wake wa kisiasa na kusema kuwa wanapanga kuvuruga mikutano yake. Akizungumzia ghasia zilizosababisha kifo cha kijana mmoja na maofisa wa kaunti kujeruhiwa katika kijiji cha Kiganjo, Wamatangi amesema kuwa baadhi ya viongozi wanaeneza siasa za fujo na kuwataka polisi kuwakamata waliochochea vijana hao kuzua fujo. Haya ni huku wawakilishi wadi wakidai haki kwa familia ya kijana aliyeuawa.
By close of the day today, we want to hear that this gentleman has been arrested. And to our great mother, Honorable Koome, we want to request that this thug cannot even be given, should not even be given a bond. This is not the first time that this man is using a gun against two humans. We know that other two incidences. And if you can see a person who can draw a gun during daylight and use it against innocent Kenyan, then what can we expect of this person at night? So we want the gun withdrawn. We want this guy behind the bars, and let this guy hold the entire case in the cell, because this is one person who should not even be allowed to live amongst the people.
Tumesema la ndani ya kaunti ya Kiambu, na kama governor nimesema wazi wazi ya kwamba sitaruhusu, sitakubali watu yangu kukuja hapa kupiga pigwa risasi kama watu hawana wenyewe. Hiyo kazi ilifanyika wakati sisi tulikuwa kwa ukoloni na wakati watu wetu walikuwa mabusu kwa mzungu, sio wakati sisi tuko na uhuru.